Hapa.
Yeah.
Ah, noma sana.
Ana akili sana.
Alafu kipindi hicho Ilboru mwanangu ni watu wenye vichwa sana ndio walikuwa wanasoma hapa. Kwa hiyo ulikuwa smart big time mpaka leo.
Of course mpaka leo.
All right, nice stuff. Na ulimaliza mwaka gani pale Ilboru?
Nimaliza 2019.
2019, sio mbali sana, lakini sio karibu.
Tumemaliza wote.
Sio maliza 2022 mdogo wangu.
Amie we. 2019 sema shule tofauti. Kipindi hicho ukisikia Ilboru na tulikuwa tunashindanaga pia mitihani.
Tengeru na Tengeru.
Yani hizo shule mbili afu ukijumlisha hizi hapa mjini kati Ngarenaro Ushaseki. Hawa tulikuwaga yani hatutaki hata kushindana nao.
Okay.
Kwanza kulikuwaga mnaga tu ni wani tu zinaongozanaga.
Of course.
Yeah.
Yeah, sure kabisa. Shara sana pia kwa wote ambao walipata wani basi. Wewe ulipata ngapi?
Mimi nilipata tu mzangu.
Ulipata 2. All right. So after kupata 2 ukaenda wapi?
No, I think matatizo tu ya kifamilia.
Ah, okay.
Yeah.
Pole sana mzee wangu.
It's okay, I'm good.
Oh, nice stuff. Lakini mwisho wa siku pamoja na kwamba ulishindwa kuendelea bado umeendelea kufight mpaka sasa hivi uko hapo ulipo. So
Nimebadilisha elimu kuwa pesa.
nice stuff, kitu poa sana. Tuko na Montana Momo ambaye huyu ni official dancer wa Diamond Platnumz. Hivi wewe ni official dancer wa Diamond au ni official dancer wa WCB kama WCB?
Mimi nafanya kazi na msanii yoyote.
Yeyote yule. Alright, hata nje ya WCB pia, right?
Of course.
Nice stuff. Karibu sana. Kuna mtu ambaye anakusikiliza sasa hivi. Ulipataje nafasi ya kukutana na Diamond na mwisho wa siku akakuelewa mpaka akaamua kwamba inabidi wewe sasa uwe ni mmoja kati ya madensa wangu? Hiyo kodi watu wanaitamani sana kujua hivi hizi kodi zinakuwaje.
Kwanza, first of all, mimi napenda kwanza kushukuru tu kwa hapa. Hilo la kwanza.
Amen.
Alafu pili, kabla sijajibu swali lako, ningependa tu kusema kwamba by the time nikiwa nasoma, nikiwa shule, kwa sababu nilitokea Tabora Boys.
Okay.
Yes. That was my dream, kufanya kazi na Diamond Platnumz.
Yaani wakati hata unasoma huko ilikuwa ni ndoto yako kabisa.
Yaani tangu niko form 1, form 2 nilikuwa napenda hivyo.
Alright. Na kipindi hicho tayari ulikuwa wewe unapenda kudance.
Kwa and tayari nilikuwa ninacheza mpaka muda huo. Nimeanza muda mrefu tangu nilikuwa primary.
Okay.
Kwa hiyo nilikuwa na nikaamini kwamba even though hata kama nitasoma nitakuja kuwa nitakavyokuwa, lakini there is a day nitakuja kufanya kile kitu ambacho moyo wangu unataka.
Okay.
Kwanza mimi my dreams ilikuwa ni kuonekana kwenye TV.
Hiyo ndio ilikuwa ndoto yako.
Of course.
Of course, kila mmoja na ndoto yake na ni kitu poa sana pia na mwisho wa siku umefanikiwa. Alright?
Ni kweli, yes. Kwanza kitu pekee ambacho niliweza kukifanya, nilikuwa najitahidi sana kushoot the dance clip za Uswahilini. Zile ambazo watu wanaona kama hazina maana, lakini zina sababu kubwa sana, ila zina sababu endapo utakea creativity.
Hazina maana. Okay.
Kwa sababu kila mtu anashuti, lakini je, wewe kwa nini umeniita mimi hapa leo?
Kwa sababu tayari umeshatoboa.
Umeenda
No, sio kwa sababu hiyo.
Umeenda. Yeah.
Wako wengi waliotoboa.
Yeah.
It's because I'm different na watu wengine.
Na watu wengine for sure, yeah.
Yeah, that is it. Muziki ni ule ule, lakini kila mtu anafanya kitu chake. Wasanii ni wengi, lakini top topic hapa imekuwa ni Diamond Platnumz. Kwa sababu yeye anafanya vitu tofauti na wengine.
hivi kabisa.
Kwa hiyo mimi nilikuwa na shoot clip zangu, lakini nilikuwa na shoot clip ambao namjua kabisa hii clip hata ni mtu fulani akiiona ataipokea kwa mikono miwili, even though sipati kazi, lakini kwa kuona kile kitu ipo siku atajiuliza. Kwa hiyo na video yangu ya kwanza mimi kufanya ya WCB ni Tetema.
Tetema Rayvanny.
Oh.
Tetema ndo ya kwanza mimi kufanya.
Kubwa sana hii.
Na hapo nilikuwa katika idadi ya watu 50, nilikuwa nakaa mwisho kabisa. Lakini nilisema kwamba ipo siku nitakaa mbele na nikaa mbele sitotoka. Hizo zote zilikuwa ni ndoto zangu.
Yeah.
Okay.
Na kweli by the time nikaja, platform yangu ilikuwa baada ya nyimbo ya Inama. Inama ile nyimbo ilinipeleka sana, watu wengi walinijua pale. Kwa hiyo kuanzia pale sasa nikawa nikishoot clip zangu, watu wengi wakawa wananiona, yes.
Wanakufuata.
Lakini about Diamond Platnumz kukutana naye, mimi sikukutanishwa naye yeye. Mara kwanza tulikutana kwa Makochali pale MJ Records.
MJ Records, yeah.
Yeah.
Yeah, kipindi hicho nilikuwa nimemaliza tu form 4, nikawa niko na Haitham Kim marehemu.
RIP.
Rest in peace, yo.
Yes, of course. She was my first artist kiukweli.
Yeye ndo msanii wako wa kwanza kufanya naye kazi.
I was sleeping her pale MJ Records, tulikuwa tunalala mimi na yeye pale, tunashinda, tunakesha.
Yeah. Duf.
Noma sana.
Yes. Na video yake ya kwanza na shoot na Mwana FA, I was there.
Na Dark so pale.
Oh.
Noma sana.
Kwa hiyo that is it. Kwa hiyo Diamond alikujaga akanikuta pale siku hiyo. Nilikuwa nimevaa vest ile ina picha yake ya WCB Diamond Platnumz ile. Yes.
Okay.
Tukapiga picha, baada ya pale akaniambia naonaga vitu vyako. Keep pushing. There is a day utakuja kuwa vile ambavyo wewe.
Unataka.
Alinipa moyo, alinipa nguvu. Sikuwa dansa wake, lakini nilipata nguvu. Kwa hiyo niliendelea kufocus na kufanya creativity katika vitu vyangu. The end of the day katika Tetema, kiongozi wangu Bajuna alinipigia simu akaniambia unahitajika kwenye video. Na kuanzia siku hiyo Bajuna akawa akiniita kwenye video. Sasa anachagua watu, kwa mfano nataka watu fulani, kwa hiyo jina langu lilikuwa linakuwepo hata katika idadi ya watu 10 Kwa sababu tu ya juhudi nilizokuwa nazionyesha.
Okay. Ishara sana kwa Bajuni.
Thank you so much.
Hivi nataka nijue hapo, unajua zile kila dansa, hata wote madansa ambao wako hapa ndoto yao kubwa. Hata mimi basi ndoto yangu kubwa ni kupata yani kwa watu hata madansa machali.
Wewe kama dancer. No, umesema hata wewe tuna mdogo wangu wewe si dancer mzuri.
Basi na mimi ni dansa sana.
Kwani unakataa?
Lakini hata mimi ambaye niko kwenye hichi kiwanda, ndoto yangu kubwa ni kupata follow ya Diamond Platnumz, si ndio?
Yeah.
Ndio.
Na siku ya kwanza nataka kufahamu alivyokufollow ilikuwaje na ulikuwa wapi? Ulikuwa ushakutana naye mshaanza kufanya kazi ama mlikuwa unaitwa tu kwenda kufanya kazi lakini ndio hivyo, ilikuwaje?
Tangu nimekutana naye technically karibia miaka, so tukitoa mwaka huu ilikuwa ni miaka 7 baadaye ndio alikuja kunifollow, nilikuwa nafanya naye kazi.
Du.
Noma sana.
Nashinda naye, nakaa naye, tutapiga story, lakini hakuwahi kunifollow.
Lakini hawezi kukufollow. Yes.
Alikuja kunifollow siku ambayo mimi mwenyewe sikujua tena, nilikuja tu nikaikuta. That's all. Yani ni miaka 7 nilitumia.
Noma sana.
Ulijisikiaje baada ya kuikuta?
I was happy kwa sababu pia nilikuwa na furaha kwa sababu that was my dream.
Kabisa.
Yeah.
Yani bado naishi kwenye ndoto yangu.
Yao.
Yeah, that is it.
Nakubali sana. Na kwenye limit hapo nimeona sio nimeona tulishashuhudia pia live. Jux alikuwa na show moja na Diamond Platnumz sehemu fulani, si ndio?
Yes.
Na wewe ukawa dancer wa Jux au kupanda, sidhani kama ulipanda kwa Diamond au si bana, lakini pia kuna picha zako ambazo nimeziona hivi karibuni huko zako Kenya na Jux na nini.
Yes.
Nataka kufahamu hapo ikoje, kwa sababu kuna madansa wengine ukiuliza nakwambia mimi bwana nafanya kazi na Chino labda, lakini kwenda kudance na msanii mwingine mimi hataki kabisa. Hapo hebu yake tofauti kidogo. Kwa Jux ukoje na kwa Diamond pakoje?
Kote kuko the same thing. Hawana mipaka eti kwamba usiende kufanya kazi na mtu fulani. No, unaruhusiwa kufanya kazi na mtu yoyote kama huyo mtu tu atakuwa na impact na wewe.
Okay.
Alright. Na nataka nirudi hapo hapo kwa sababu ukijaribu kuangalia sasa Jux, Diamond, they are like brothers, ni
Oh
Kabisa kabisa.
washikaji, si ndio?
yeah, it's real, yes.
Lakini kuna hatusemi kwamba kuna watu ambao wana tofauti na Diamond, lakini tunajua kwamba kuna watu ambao labda hawakliki au walikuwa hawakliki. For now tunashukuru kwamba Diamond, Harmonize, tumeona love juzi, mambo yako sawa.
Yes.
But hapo nyuma hapo, unadhani ulikuwa unaweza kuruhusiwa wewe ukacheza kwenye video ya Harmonize?
Unaruhusiwa kwenda kucheza, lakini kama ninavyokuambia kwamba shida sio kwenda kucheza kwa Harmonize. Shida ni kwamba je, kazi utakayoipata itakuwa continuous, itaendelea? Kwa sababu what if utaenda kula fuku karibu?
Yeah, kipengele. Nakuelewa.
So you're supposed to stick where unapopata pesa ndo hapo itabidi ukae.
Yeah.
Kwa sababu huwezi kwenda sehemu ambayo haina mafanikio.
Nice stuff.
Kabisa.
Alright. Diamond ni mtu wa namna gani kwenye kazi?
Yuko serious sana. Mtacheka, mtapiga story hivi, lakini when it's come about ametoa pesa yake kwa ajili ya kitu chake, ni mtu mwingine tofauti kabisa. Yaani hajali kwamba anakaa na wewe, anapiga story na wewe, yani yeye hajali. Anachojali kwanza ni kazi yake, ishe kazi kisha vitu vingine vitaendelea.
Nilipiga story na Rayvanny kipindi fulani nikamuuliza kama hivi Mondi alishawahi kukoromea yani akakumind yani mpaka kuona brother anataka kunipiga nini? Kwa sababu ya kitu ambacho labda ulifanya. Akanijibu majibu yake Rayvanny. Natamani kujua na kwa upande wako au hata kwenye madensa pale. Kuna time mtu ashazingua jamaa kawaka kiasi kwamba bro kama anataka kufua mtu huyu.
Mimi nisha kutoka na matukio mawili. Moja, tulikuwa tunafanya mazoezi, ilikuwa ni saa 9 usiku. Tulikuwa kwa Diamond pale.
Yeah.
Alikuwepo Babu Tale, thank you, boss alikuwepo. Simu ya bro ilikuwa gym, na gym ndo tulikuwa tuko wengi.
Okay.
Kwa hiyo bro alisahau simu aliweka wapi.
Diamond huyo.
Yes. Kwa sababu ana simu tatu. Kwa hiyo moja alisahau aliiweka wapi, ambayo ni simu ambayo anaitumia mara kwa mara.
Okay.
Kwa hiyo ile simu na mara ya mwisho mtu alionipa nishike ni mimi. Alinipa nishike alafu nikairudisha tena kwake, yeye alipoenda kuiweka alisahau.
Alisahau
Kwa hiyo hata nilipokuja tena kumwambia kwamba nilikupa, ilikuwa ni kitu kingine cha tofauti kabisa.
nikurudishie
Yaani alinibadilikia na kunielewa. Mpaka Yobo baadaye ndo alikuja akamwambia bro, simu yako ulinipa mimi.
Moziobo sasa.
Yes, ndo baadaye ndo akaelewa kwamba kumbe kweli nilisahau. Nikamwambia mimi bro, simu nilikurudishia ila siku hiyo
Ulitetemeka.
sana.
Big time.
Alafu siku nyingine ya pili ilikuwa ni siku ambayo bro kama ninavyokuambia huwa hakatazi mtu kufanya kitu.
Yeah.
Kabisa.
Kwa hiyo unaweza kaenda kwake pale kama bwana bro, mimi na 1 2 3 4 5 kwa kusikiliza. Kwa hiyo nilichukuaga suti. Kuna suti nilichukuaga nikaenda kushutia.
Ya kwake.
Za pale za sisi wenyewe.
Ehe.
Kwa hiyo suti nilipozichukua kabla siku ya kushuti, kama nipanga nishuti leo, mvua ikanyesha. Kwa hiyo nikafeli kushuti ile kitu ambacho nimepanga. Kwa hiyo zile suti bado nikawa niko nazo, na plan yangu ilikuwa nikimaliza tu kushuti zile suti nifanye nini? Na bro sikumwambia, nilimwambia Bajuni.
Usirudi.
Kwa hiyo sasa usiku wake kama hivi mvua inanyesha, afu tukapigiwa simu kwamba inabidi leo tukamalizie video ya shoe.
Ilikuwa ni shoe?
Shoe, inabidi tukaimalizie. Kwa hiyo tulipofika location sina moja wala mbili, akasema tukaambiwa tuvae, tukavaa suti. Suti alizovaa kuzipenda. Akamuuliza Bajuni kama kiongozi wa store, zile suti zangu ziko wapi? Hapo ni saa 9 usiku. Bajuni akashindwa kujibu pale pale. Akaambia ndio suti unazo? Nikamwambia suti zipo ila zipo nyumbani kwa sababu sikuweza kuja nazo leo, sikufanikiwa kushuti. Bro akasema inabidi zile suti zipatikane, zije hapa tushutie sasa hivi, na Shelen Kosa alikuwepo muda huo. Kwa hiyo baada ya pale bro Bajuni akabidi amfuate sasa bro kwamba bro bwana suti anazo Montana alichukua kwa sababu ilibidi akashuti clip.
After hiyo kwako ni mbali.
Alafu Of course. Hapo mimi nazungumza na kaka mara mwisho na tupo Sinza. Na hiyo ni saa 9 usiku. Alafu the bad thing ni kwamba kwangu hakuna mtu yote, funguo ninazo mwenyewe. Nikimwambia hata mtu kwamba zichukue hizo nguo zilete hapa.
Zilete.
Haikuwa hivyo. Bro siku ile ni mind. Na video siku ile ilishwa kwa sababu yangu. Akaniambia kesho hizo nguo zirudishe.
Noma sana.
Na kesho kweli nikazichukua nikazirudisha, na nikaamini kabisa hataweza kuniongelesha kwa sababu atakuwa ameni mind. Lakini kesho yake nilipokutana naye akaniambia vipi uko sawa? Nikamwambia niko sawa. Akaniambia vipi? Nikamwambia nguo nishampa bro. Akasema basi sawa. Next time ukichukua kitu ni inform mapema kwa sababu mimi pia kuna muda nataka kuvitumia. Hivyo ni vitu ambavyo mimi navigharamia, sio kwamba nachukua bure sehemu.
Da, noma sana.
That is it.
That's big love by the way, kwa sababu pamoja na kukumind but still kesho mambo yameendelea kawaida.
Yes.
Na anakufanya uwe comfortable hata kwenye kazi.
Of course. Anakupa moyo yani, hawezi kukuangusha. Kwanza akikuona tu lazima akuulize vipi tunaua? Hilo neno lake la kwanza.
Tunaua.
Ukishamwaminisha tu tunaua basi anakuwa hana wasiwasi na wewe tena.
Noma sana.
Hivi hapo Azu kidogo kwenye kila mtu anayekusikiliza, ushatajua tu kwamba unatoka kwa Simba pale, lazima vitu ni rula, si ndio?
Yeah.
Natamani kujua tangia umeanza na Simba mpaka sasa hivi, dansa vitu vitatu vikubwa ambavyo vimekufanyia wewe.